Mpili TV Online.
Kabisa tumelizika. Azam ameshinda kihalali.
Zimemalizika za moto, dabi ya Dar es Salaam imemalizika, unaopoteza mchezo wako wa kwenye wakati muhimu sana. Mechi ilikuwa ni aina gani kwako?
Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu, mchezo umemalizika salama. Pamoja na kwamba mchezo umemalizika salama, nafikiri kuna matokeo ambayo sio ya kiungwana baina ya wachezaji na wachezaji. Tuwasifie Azam, wamepata matokeo, haikuwa riziki yetu. Tulijiandaa kwa ajili ya matokeo kupata pointi 3. No way, Azam wametumia makosa yetu, wametuadhibu, wamepata pointi 3.
Tukiachana na mchezo ambao umemalizika, umewapoteza wachezaji wengi sana, wote wakienda nje kwa ajili ya majeraha. Tumemwona Pacome akitoka, lakini pia Yao Yao naye akiumia.
Azam walikuwa wamejiandaa kuja kucheza tough game. Unaona kila mchezaji wetu akichukua mpira, yani ilikuwa hawawezi kumruhusu apresi mpira. Ilikuwa ni tough, kila muda ni tough. Sababu angalia kama Pacome anakuja kuchezewa faulo, ni clear faulo kabisa, refari mwenyewe hata kutoa kadi hajatoa. Wameenda kumkita wachezaji wawili. Yao naye vile vile kaenda kuchezewa faulo. Yani ni makosa ambayo kwanza ni shukuru tu Azam wamepata pointi 3, lakini pia tushukuru pia sisi wenyewe wachezaji hatujui wamepata majeraha makubwa kiasi gani. Kwa hiyo tusubiri tu ripoti ya madaktari wa Yanga namna gani watatupa ripoti kwa ajili ya wachezaji wetu. Lakini yote na yote tunashukuru Mwenyezi Mungu, pamoja na kwamba tumepoteza matokeo, tumepoteza pointi 3 muhimu tulizihitaji, lakini haikuwa bahati yetu, kwa sababu kila siku huwezi ukawa bora kama unavyokuwa kila siku. Kwa hiyo tuwasifie Azam, wamepata pointi 3, wamepata magoli 2-1. Yaani niseme haikuwa bahati yetu, ndio maana umeona tumepoteza kwa staili hiyo. Lakini nafikiri waamuzi wawe makini kwa ajili ya wachezaji kuwalinda afya zao, kwa sababu afya ni muhimu kuliko mambo mengine. Sababu mchezaji anaposhindwa kucheza vizuri, yani kazi yake ikawa ni kucheza rafu, hatuwezi kucheza mpira kama huu. Kwa hiyo mimi ni washukuru viongozi wa benchi, viongozi wa benchi la ufundi, mwalimu, wachezaji kwa ujumla, technical benchi lote, wachezaji na staff yote ya Yanga na mdhamini wetu. Pia niwapongeze mashabiki na wanachama wa Yanga kwa kuisapoti timu hii. Leo tumepoteza. Sasa isiwe kitu cha kwanza kutuhumu walimu, kutuhumu wachezaji, kutuhumu viongozi wa timu. Kwa hiyo tukae tushikamane. Yanga tunachokihitaji, nafikiri kila mmoja anahitaji tuwe mabingwa wa NBC. Na tarehe 30 tuna mchezo dhidi ya Mamelodi. Unaona namna wachezaji tunaona sasa hivi kupata injury, lakini tunashukuru. Mimi niombe tu kwa sababu na hata nani Aucho ye mwenyewe nafikiri kaanza mazoezi mepesi. Kwa hiyo ishara Mwenyezi Mungu nafikiri atawapa afya kwa wakati walikave mapema kwa ajili ya mechi ijayo.
Okay, mazuri. Ukitazama ligi yetu ya NBC Premier ni ligi ya aina gani? Ni ligi yenye ushindani wa aina gani?
Ligi ya NBC ina ushindani mkubwa, lakini pamoja na kwamba ina ushindani mkubwa ni timu chache ambazo zinaleta challenge zaidi.
Mzuri, wote wameconsist magoli. Yanga ametangulia kupata goli, Azam wamesawazisha, Faisali amemalizia na mechi imeisha, dakika 90 zimeisha. Kwa kweli Azam tunawapongeza sana kwa kupata ushindi mbele ya Yanga.
Mmelizika na matokeo ambayo yamepatikana katika dabi ya Dar es Salaam?
Exactly kabisa tumelizika. Azam ameshinda kihalali.
Zile 17 zinazidi kupungua juu ya mpinzani wako. Unaonaje ligi yetu ya NBC Premier?
Hii ni football. Azam ni klabu bora kwa Yanga, pia Yanga ni klabu bora. Kwa hiyo walikuwa wamekutana klabu mbili kabisa ambazo zote zinalingana nguvu. Azam sio mara kwanza kumfunga Yanga na Yanga sio mara kwanza kumfunga Azam. Tunawapongeza Azam.
Okay.